Serikali ya Tanzania imeridhia rasmi utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa bomba la mafuta ghafi kutoka Kabaale katika wilaya ya Hoima nchini Uganda hadi bandari ya Tanga nchini Tanzania.
Uamuzi huo umefikiwa katika kikao cha baraza la mawaziri kilichofanyika leo Ikulu jijini Dar es Salaam na kuongozwa na Rais Dr. John Magufuli. Tupate taarifa kamili.
Taarifa ya kuridhiwa rasmi kwa mradi huo imetolewa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, ambaye amesema ujenzi wa mradi huo utakaoanza wakati wowote kuanzia sasa unatarajiwa kukamilika mwaka 2020. Amesema ujenzi wa bomba hilo unatarajiwa kugharimu dola za Marekani bilioni 3.5, ambapo kati yake dola bilioni 3 zitatumika kujenga bomba upande wa Tanzania. Mradi huo mkubwa utatekelezwa kwa ubia wa ujenzi na uendeshaji kwa kushirikiana na kampuni za Total ya Ufaransa, CNOOC ya China, Tullow ya Uingereza na serikali za Tanzania na Uganda. Waziri Mkuu Majaliwa ameongeza kuwa bomba hilo lenye urefu wa kilomita 1443 linatarajiwa kusafirisha mapipa 200,000 kwa siku, ambapo kila pipa litaliingizia taifa dola za Marekani 12.2. Amebainisha kuwa pamoja na kusafirisha mafuta kutoka nchini Uganda, bomba hilo pia linatarajiwa kusafirisha mafuta kutoka nchi nyingine za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Sudan Kusini ambazo zimeonyesha nia ya kusafirisha mafuta yao kupitia bandari ya Tanga.
Bomba hili litaleta tija kwa Tanzania kwa sababu tumeanza kupata maombi na nchi jirani za Kongo, Sudani Kusini ili ziweze kutumia bomba hili kusafirisha mafuta kupitia bandari ya Tanga. Ndugu wa Tanzania, faida ambazo tutazipata kupitia bomba hili, moja, tutapata ajira ya kutosha, tutakuwa na ajira wakati wa ujenzi wenyewe wa vijana zaidi ya 15,000, lakini baada ya ujenzi kutakuwa na waajiriwa zaidi ya 2,000 ambao watashiriki kwenye ujenzi, kwenye uendeshaji wa bomba hili. Lakini pia bomba hili litatuongezea mapato kwenye serikali yetu Tanzania. Tatu, tutakuwa na kuongezekaji wa uwekezaji nchini ambao watahitaji kuwekeza katika sekta mbalimbali kupitia bomba hilo, lakini pia zitachochea sana shughuli za ukuzaji wa uchumi wetu nchini.
Aidha, amesema Tanzania inatarajia kunufaika zaidi kwa kutumia bomba hilo kupitisha mafuta yanayotarajiwa kupatikana katika maeneo ya Ziwa Tanganyika na Ziwa Eyasi.